So polisi jijini Kampala wanamshikilia kijana wa miaka 18 aliyetumia akaunti fake ya Facebook kwa jina la Dr. Ronie akidai kumiliki kituo cha afya kisichokuwepo, ambacho hakipo yani, kiitwacho Medical Scrub Uganda, kuwalaghai wanawake wanaohitaji ajira za ukunga. Mtuhumiwa anatajwa kuwasiliana na wahitaji aliwaahidi ajira kupitia mahojiano ya mtandao, yani online, anaongea nao online, anawahoji kisha kuwabaka walipokutana kwa majadiliano na vigezo na masharti kutia saini ya mkataba. Yani anawaambia bana, njooni tujadiliane tutie
Na mkataba mnaandikishana.
Yaani interview inaisha mtandaoni.
mkataba. Yes, kwa ajili ya mkataba. Ukifika akishakuwa ameshakukagua kule ni mzuri, ukifika kinachokufuata kinaitwa mbako,
Kuna shida kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii.
anakubaka. Au unataka kuniambia kwamba ni
Hiyo ni Facebook pia.
Facebook inaongoza, ndio mtandao unaongoza kuwa na watumiaji wengi sana.
Na Facebook huko kuna shida sana. Feki pia, lakini kwenye utapeli. Hivyo hiyo ya Kenya, hiyo ya jinsi hiyo ya Facebook imetokea Kenya kama wiki mbili zimepita. Yaani yeye anadanganya, wanatongozana kama wanaingia kwenye mahusiano. Wanakubaliana wanaingia kwenye mahusiano. Wakishaingia kwenye mahusiano, mwanamke unapajua nyumbani kwa mwanaume. Mwanaume anajua nyumbani kwa mwanamke. Mwanaume akishajua nyumbani kwako, siku umemwacha nyumbani, sasa mpenzi wako mshaingia kwenye mahusiano, ukajifanya sasa umemwacha nyumbani kama Baba Levo, kama unavyokuja hivi nyumbani kazini. Ukirudi nyumba nzima amekomba kila kitu. Kwa hiyo anakuwa anawaibia. Lakini mwanzo wanaingia kama wanaingia kwenye mahusiano kabisa. Lengo lake ni kwamba ajue nyumbani kwako. Akishajua nyumbani kwako, siku umemwacha nyumbani, tukirudi kila kitu hakuna.
Anapitia kila kitu.
Anabeba kila kitu. Na wakati anakamatwa alikuwa tayari ameshafanya kwa wanawake kama 9. Wakiwemo madaktari.
Ni hatari.
Lakini unajua mi ndio maana naogopaga sana wanawake.
Wanamuita Mr. Lover.
Tunakuwa tunaongea mimi na wewe.
Mawasiliano ya kwenye mitandao.
Baadhi ya wanawake ndio maana tunasemaga wanaume sisi tuna roho ngumu sana. Adela, chukua hii kabla hujaenda nyumbani leo.
Sawa.
Utofauti wa mwanaume na mwanamke uko hivi. Mwanaume akipata fedha anawaza kujenga familia. Yaani wewe ukiwa na mme wako, mme wako akipata hela anawaza kuja hapa kwa watoto wale na nini na nini.
Muishi vizuri, mkae kwenye nyumba nzuri.
Baadhi ya wanawake wakipata fedha wanawaza kuwa single.
Tunaanza kuachana. Hivi ni kweli?
Anawaza kuhusu yani yeye kuona maisha yake kujitegemea, awe huru na yeye awe ana azurure anavyotaka.
Na ambaye yuko
Ndo utofauti wa mwanaume na mwanamke. Na mwanamke akiwa na michepuko mitatu mpaka minne anahamisha mawigi, mabegi na kila kitu huko huko. Ni tofauti na mwanaume, anaweza akaruka ruka, lakini anajua kabisa kwamba natakiwa nirudi nyumbani.
Anaingia miguu yote.
Na ndio maana mara nyingi hata wanarudiki wanaume wanarudisha mpaka na magonjwa nyumbani,
Ndio maana tunasemaga si wanawake tukipenda tunapenda kweli. Ndio maana tunahamisha kila kitu.
mpaka wigi.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.